Alionya, Roselyn Alionya.
It's about to go down.
Punguza interviews. Punguza interviews, msichana.
Roselyn Alionya, interview zote sio interview za kuenda.
Alionya Roselyn ya eh. Alionya Roselyn, unajua ukienda hizo interview za hizi nini, unajua sisi kama team two term tunakutegemea bwana. Sasa ukienda interview uanze kuingiza emotions, ukae kama unateta, ukae ni kama unataka kulia bwana. Sasa unatuangusha kama team two term.
Contrary to what Alionya is saying, Alionya has a first class in Kiswahili and CRE.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Sha, sha. She does not. She cannot answer your questions.
Hey, can I respond to that?
On.
No.
I didn't talk when you were talking. She cannot answer your economic question.
You'll have your time. You'll have your time. Okay, just no, we need to hold on. You'll have your time.
Because she has no knowledge of the economic scenarios in our country.
Alionya ndio
Haya, Nyambura.
Rashid.
Tusitaje majina ya watu.
Nasema hivyo kwa sababu.
Tusitaje majina ya watu, endelea kujieleza.
Nasema hivyo kwa sababu
Pia na first class yangu I respect. Naomba. By the way, all
Watu wa D wa respect watu wa first class bwana.
Respect my papers, whether I came from a poor family, whether it is useless papers, respect them. Hautakuja hapa kudiscuss Alionya za person.
No, I'm not discussing you.
Viva, safi.
Tell us what your Jubilee Party is doing for us.
Sawa Alionya.
Exactly.
Sawa Alionya.
Thank you.
Yes.
Ah, sawa.
Naongea na uchungu sana kwa sababu nimetoka familia kupata first class honors yangu.
Basi utulie.
Na niliteswa sana na regime yao, watu jua jina langu Alionya.
Tulia tu.
Kama unataka kulia lia. Lia, usitusumbue bana. Kama unataka kulia lia.
Ah, sawa sawa Alionya, asante kwa.
You know,
Anasema Alionya anasema tujieleze, tutaje majina. Tuelekee Nyambura.
Hata hatuwezi muongelea sana because she's an issue.
Nasikia nichukue kitu nijidunge nikufe.
Point yangu ni
Kunywa maji.
Omasa, tumpe nafasi ajieleze tafadhali. Muda utatu.
Patia nafasi akinitaja.
Ah, ashaacha, ashaacha.
Kutaja.
Kunywa maji.
Ashaacha Alionya.
It's good for your health.
Alionya, Alionya. Alionya tulia. Ah, ah.
Bali kuwa punching bag.
Alionya.
What
Ah, ah, Alionya ameshamaliza hoja yake Alionya.
Yeah.
Najua tukirudi nyuma kwa sababu social media never forgets.
Naam. Naam. Twende kazi.
Huyu ndiye alikuwa anasema tutakuwa katika polling stations tukihesabu kura na kuhakikisha kuwa Ruto ataenda nyumbani.
Naam.
Ruto ameua vijana, Ruto amemaliza vijana,
Threat. As a matter of fact, the threat to this country is William Samoei Ruto. And that's why Kenyans are agitating and are saying that Ruto must go. Ruto is the insecurity of our country, and this is the person that NIS should be pursuing. And I am urging to my fellow Gen Zs, if you are out there and you can compose a song dubbed Ruto Must Go, we are willing to contribute for you. We are willing to look for a music producer and we'll make it an anthem. Thank you very much.
Yeye leo ndiye ako katika kipaumbele cha kuvaa colors za chama cha uongozi ambako kiko katika uongozi sasa hivi. Yeye ndiye wa kwanza kutetea serikali ya William Samoei Ruto kwa sababu akileta ukabila, akisema kuwa kwa mara ya kwanza Wajaluo wako mbele, wameangaliwa, development inapelekwa kwao, ndio kwa maana ana support Ruto. Hiyo ni nini kilibadilika? Alitoka kuona Ruto ni mbaya, leo Ruto ni mzuri.
Akaja pakawa mzuri.
Kwa nini unaongea nikiongea?
Mwache kidogo tu Omasa.
Ngoja upewe chance yako ya kuongea. Hata sijakutaja, you're an issue.
Omasa.
Sijakutaja mimi.
Omasa, mwache tu Sophie amalize alafu Sophie malizie alafu.
Huyu sijamtaja, si awache kuongea. Afadhali huwa aongee nimemtaja.
Alionya that, Alionya this.
Alionya ndio
Haya, Nyambura.
Rashid.
Tusitaje majina ya watu.
Nasema hivyo kwa sababu
What's going on here?
Tusitaje majina ya watu, endelea kujieleza.
Nasema hivyo kwa sababu
Pia na first class yangu I respect. Naomba. By the way, all
Watu wa D wa respect watu wa first class bwana.
Respect my papers, whether I came from a poor family, whether it is useless papers, respect them. Hautakuja hapa kudiscuss Alionya za person.
No, I'm not discussing you.
Viva, safi.
Tell us what your Jubilee Party is doing for us.
Sawa Alionya.
Exactly.
Sawa Alionya.
Thank you.
Yes.
Ah, sawa.
Naongea na uchungu sana kwa sababu.
Jiulie basi.
Basi utulie.
Kupata first class honors yangu. Na niliteswa sana na regime yao, watu jua jina langu Alionya.
Kama unataka kulia lia.
Tulia, tulia.
Ah, sawa sawa Alionya, asante kwa.
You know,
Anasema Alionya anasema tujieleze, tutaje majina. Tuelekee Nyambura.
Hata hatuwezi muongelea sana because she's an issue. Point yangu ni
Kunywa maji.
Mwasa, tumpe nafasi ajieleze tafadhali. Muda utatu.
Patia nafasi akinitaja.
Ah, ashaacha, ashaacha.
Taja.
Kunywa maji.
Ashaacha Alionya.
It's good for your health.
Alionya, Alionya. Alionya, tulia. Ah, ah.
Bali kuwa punching bag.
Get out of here. Get out of here, man.
Ah, ah, Alionya ameshamaliza hoja yake Alionya.
Yeah.
Sawa. Ah, ah, Alionya mwache, endelea Nyambura.
Point yangu ni kuwa sisi kama vijana tumekuwa tuki
Yaani mtu anakaa na jina yake over 30 years lakini hajaijua jina yake inamaanisha nini. Hata hujaijiuliza mbona mzazi wangu alinipatia jina Alionya. Your name is a warning sign. Inamaanisha mtu akikuita unafaa tu unajua tu unaonywa. Alionya, onyeka. Mbona wewe hutaki kuonyeka and you are onywa? Your name is a warning sign. It means that there is things that you're supposed to do and there is things that you're not supposed to do. Kwa sasa hata ukisupport serikali, wewe support ukiwa kulanga sawa, lakini kura tukichukua, uchukue kura uingize mali inafaa. Ukiingiza hiyo nini kwa shimo mbaya, ukichukua hiyo kura tena next time muingize hiyo, ha, hebu hiyo kura mkichukua muingize vizuri. Cause this time tukijaribu tena ku mess up, we will die. Unaona vile nchi ya Museveni inakaa, hivyo ndivyo Kenya itakuja kukaa. Guys, tuko wengi, acha kutishia watu wabu, sijui mnajua nani ni nani. Ye ni nani? Ye kwani yeye anatujua? Mnashindanga mmetutisha na huyo mtu wenu mnafanana na yeye. Hati yo unajua nani ni nani? Na huyo nani wako unatuliza kama sisi tunamjua. Yeye anatujua aje? Yeye anatujua aje? Mimi njaa imenikula hizi miaka zote, mimi sitaki kukulwa tena na njaa next time. Kitambo hata kama shosho yangu alikuwa anaweza kunituma, nilikuwa niko tu sure bet siwezi kosa kukota 20 bob kwa barabara ama 10 bob. Lakini sahi hata tangu jamaa kae kwa kiti, hata 5 bob, hata 1 bob, hata sijaiguza coins. Na natumianga simu, na hata simu nikieka zile vitu zenye walileta kama SHA inakula pesa. Ai, nani hii serikali inanipatia stress. Inanipea stress vibaya, ni venye tu sina power, lakini ningekuwa na power hata kama ni ile ya Oburu, at least I could have changed something. Lakini wacha kutudanganya. Sasa huyu mtu mwenye una support amefanya nini? Ah, Alionya pia wewe unaniboingi saa zingine. Maisha ni ngumu hapa nje, hata kama ni kichele unatafuta, tafuta kwa njia mzuri, uache kutupia pressure huku nje. We are really stressed with our life. Wewe uko hapo na support sijui tungepata 5 people. 5 people like who? Frogs. Frogs. Hebu na tukueni serious saa zingine, by the way, kusema tu kweli. Let us not, tuache kudanganya watu na tunajua tu vizuri hakuna mahali wanaenda. Mi maisha hizi ni chapa hivyo zote, ni niongoje miaka 5 iishe tena unaniambia ni mess up. I may so wish we never mess up again. Na tu the same taka tunakufa, ukufe bana, unajua umepigania nchi. And by the way, to me I'm ready. I'm ready.
Huyu msichana anaitwa Roselyn alinyonywa. Huyu Roselyn alionya ama alinyonywa? Asijui Roselyn alinyonywa ama alionya. Kumbuka vile kitu ulikuwa umeingilia kwa, ulikuwa umeanza, ulikuwa unatusi watu sana. Ulianza na Sifuna, ukakuja kwa Babu Owino, unatusi kila mtu. Ukaanza kwa Maverick Aoko. Unakumbuka ile tweet Maverick Aoko alipost about you? Alisema ata destroy wewe mbaya sana. Unakumbuka ile kitu Aoko alisema about you? I'm telling the truth, sis wangu. Ulikuwa na good future na kitu ulifanya mbaya namba moja. We ni betrayer. Sababu gani nasema hivi? Unaona vile Kasmuel amepotea na unaona vile Kasmuel ameisha. Hata we mwenyewe uko kwa hiyo line. Unaenda hapo. Namba moja, una msimamo. Namba mbili, wewe interview zote wewe unaenda. Na kitu umesema leo unasahau na kitu ulisema jana. Unasikia hapo? Hata kama una support government, support government with fact. Unasikia hapo? Wewe unaulizwa kwa Obinna, unasema gas ni 800. Sasa Wakenya wanakuuliza una fill gas wapi? Hao pia waende wa fill. Hapo ulifail kufanya nini? Unasema unaanza kutusi Sifuna, unaanza kutusi Babu Owino. Juzi hapa ni jana ama juzi, uko kwa interview na huyu rafiki yangu. Unaanza kucompare fuel ya Kenya Na Uganda. Tunasema the reason why fuel ya Uganda iko juu, unasema due to high demand of fuel in Kenya. Ati Kenya wako na magari mingi sana kuliko Uganda. Hiyo ni reason aina gani? Hata kama wewe ni first class owner, ni reason aina gani? Na wewe una defend Ruto, na Ruto kama ako kwa Ruto anatafuta kura 2022. Ruto anasema tu vizuri. The reason why fuel alikuwa na complain about Uhuru Kenyatta. Alikuwa anasema vita ya Ukraine na Russia iwezi ifanya fuel ya Kenya increase, bei increase. Unaona? Lakini hii yake sahii anakuja anasema nini? Unanipata hapo? Sasa wewe kitu namba moja, avoid hizi ma interview mingi. Wacha kukua mtu cheap. Ati mtu akikuita kwa interview unaenda, akienda kwa interview unaenda. Hizi vitu unakuwa irrelevant. I'm telling the truth. Na Wakenya wanakuchukia. Ukitoka kwa interview, enda uangalia comment section zako zote. Wacha kwa account za watu, enda kwa hata kwa account za Obinna. Watu wanakuchukia mpaka Wajaluo wenzako wanakuchukia because we ni msomi but una mislead watu. Hauna wisdom, uko na knowledge without wisdom. I'm telling the truth. Hauna. Uko na matusi na tena temper yako iko juu. Unaweza tusi mtu vile unataka. That is not politics. Politics kuja convince wa Kenya. Wacha kukaa. Umejua birds with same feathers flock together.
Alionya Roselyn yaye. Alionya Roselyn, unajua ukienda hizo interview za hizi nini, unajua sisi kama team two term tunakutegemea bwana. Sasa ukienda interview uanze kuingiza emotions, ukae kama unateta, ukae ni kama unataka kulia bwana. Sasa unatuangusha kama team two term. Wale watu kama kawaida watakwenda kutusi. Wataingilia vile unakaa, wataingilia vitu zako kadhaa kadhaa. Hiyo naye ni kawaida yao. Si unajua hawa ni watu wa watusi. Hawa ni watu wa matusi. Wametusi kila mtu hadi rais, hiyo moja yenye una defend. Wamemtusi. Sasa wewe usiende pale ku catch feelings umetukanwa. Wewe enda pale wapige facts, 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 facts. Sisi tunataka ukiingia pale interview unatoka kwa interview kama mtu ambaye ameshinda hiyo interview. Umeongea vizuri kuliko kila mtu. Umechapa watu na facts. Sisi hata tukipost huku tunakuwa proud of you. Sasa hiyo yenye unataka kulia, sasa hiyo tutapost aje ya? Eh? Pole pole bwana, watu ya tutamwambia Alionya atulie, atulie, eh? Asiingie, asikubali hao watu waingie kwa skin yake. Usikubali hao watu waingie kwa skin yako. Usikubali hao watu wajue weaknesses zako. Usikubali hao watu wajue wakifinya hapa utakasirika. Wewe tulia bwana. Hao watu matusi ni their area of profession. Hao wakikutusi, wewe usiwatusi back. Wewe tafuta kitu point mzuri huwa nayo wao watu kwa show. Sisi tutaona, kila mtu ataona vile umewakimbiza. Lakini hii ya juzi hii nao wamekukimbiza bwana. Hii nao wamekukimbiza, lakini pole pole. Next time bwana, compose yourself. Composure, composure, composure hadi mwisho. Hakuna kulia, hakuna kunini kuteta. Wewe kaza tu mwendo. Wewe perform tu ile design yako, wewe fanya tu ile mambo yako mzuri bwana. Lakini hii ya juzi hii umetuangusha. Hii ya juzi tumeaibika mbaya sana. Hii tumejificha kidogo. Hii imebidi tumejificha. Lakini correction next time bwana, usilie.
Alionya has a first class in Kiswahili and CRE. She does not, she cannot answer your questions.
Hey, can I respond to that?
On, I didn't talk when you were talking.
No.
She cannot answer your economic questions because she has no knowledge of the economic scenarios in our country.
You'll have your time. You'll have your time. Okay, just, no, we need to hold on, please. You'll have your time.
On the road maintenance levy, the work of that is to maintain the road networks of our country. But even if you go into the city of Nairobi today, the number of potholes exceed the number of, like, venye barabara inakaa, it's more of a pothole than the road. So when they took this securitization on this levy, it was for paying pending bills to contractors, not to do what actually they're supposed to do and not to pay any loan. I've heard you say there's also the railway development levy on that. If you check what the government wants to do with that levy, they want to securitize 96 shillings out of the 100 shillings in order to go and build the SGR that is supposed to move from, I think, Kisumu to Malaba or Naivasha to Malaba, something. So they are cognizant of the fact that they are short of money to do any form of development. So they need to borrow on a certain the levy is continuous. Tunanunua mafuta all the time. So wanajua what they're actually doing is taking a loan on future payments on this fuel. If you check the situation that we are in, let's go back to where this started. Immediately there was the Strait of Hormuz closure. You could see the government all of a sudden coming out to say, I will quote Mbadi in verbatim, saying that he predicts that this fuel crisis will be almost similar to the COVID-19 crisis that affected us in this country. And true to his words, less than 2 months later, we are exactly where it's at. It is not surprising that immediately the Kenya Pipeline Company was privatized. It is immediately when we have these problems. It is not surprising that EPRA, it is known that EPRA does not determine fuel prices in Kenya using the algorithm or using AI. It is mtu amekaa hapo akadecide tunaweza shukisha 10 bob, tupandishe hii ingine na 38 bob, tuone kama tunaweza balance hii math. But if you check what they did, the cumulative amount of money that fuel was costing before this 10 shilling and 38 shilling difference was 607. Now the total cost of all our fuel products is 637. So in short, what the government has done, it has still increased its profit margin on every single liter that is being sold, whether on petrol, on diesel, or on kerosene. Look at the number of Starbucks petrol stations that are coming up all over this country. I'll give you the homework to go and check who owns Starbucks in this country. Check which companies are inside the G2G deal in this country. Then you will be able to understand who exactly is benefiting from this crisis. The three gentlemen who were caught during the Easter time in this scandal with 500 million shillings in their houses. What happened? They were given a ni bail ama ni bond, and now they're scot-free. And they orchestrated the biggest scandal. We lost 12 billion, and now we are losing more. The person who is ending up suffering is the Kenyan mwananchi. And the sad part is, Kenya is such a hegemony in the East African community. We are supposed to be the country that holds the region together. We have everything that we need for Kenyans to thrive. But we have a corrupt government that is losing 3 billion a day. And if you accumulate the amount of money that is lost in a year, it comes to around 1 trillion. She has spoken about odious debt. We are meant to borrow 1.1 trillion in this financial year, but we are losing 1 trillion to corruption. Oh, like, it does not take an economist to understand that if you close the loopholes of corruption, then we will not need to borrow.